Sasa msikilizaji, pamoja na mtazamaji, mimi nimefuatwa sana sana na wanawake wengi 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 sana wakiniuliza maswali tofauti tofauti. Huyu anakuja kwa lugha yake, huyu anakuja kwa Kizungu, huyu anakuja kwa Kiswahili, mwingine anazunguka mbuyu, lakini nishajua swali lake ni gani. Lakini kwa ufupi, maswali ambayo mengi nimekuwa nikiyapata ni kuhusiana na wanaume. Kama kuna hawa wanawake watatu ambao wamenifuata wakaniambia, Marsh Baby, mimi mume wangu kile tunapokuwa faragha kwenye sita kwa sita bedini, hususan ule wakati wa kuvumbulana, huwa yuwataka nimpige jeki ndio uume wake usimame aweze kunivumbula. Aweze kumpiga jeki ndio uume usimame aweze kumvumbula. Kumpiga jeki, msikilizaji pamoja na mtazamaji, hapa namaanisha kwamba mwanamke amtie janda, sawa, kwa mpalange ndio uume usimame aweze kumvumbula mwanamke. Sasa ikawa ananiuliza, je, huyu mume wangu atakuwa ana chembe chembe za ushoga ama uhanisi? Sasa mimi sitaki kumjibu yeye mmoja, lakini nataka kujibu na wanawake ambao labda hawajapata ule uhuru wa kulizungumzia hili jambo, hawajapata nafasi ya kunizungumzia mimi ama kuzungumza na mimi. Kwa hivyo hili jambo naliweka wazi kwa mtu yeyote ambaye yeye pia anapitia changamoto kama hiyo. Jinsi ya kumtambua mwanamume ambaye atakuwa hanisi. Kwa kawaida kule kwa mpalange huwa kuna kama marinda, sawa, kuko sampuli hii. Alafu kuna kama nyuzi nyuzi zimeshikana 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 kwa pamoja, ndio iwe pale kwenye ile tundu ya mpalange. So yale marinda yakiwa yameisha, itakuwa mwanamume wako anajihusisha kwa mambo ya uhanisi. Utajuaje kama yale marinda kwa mpalange yameisha? Sawa? Muda mwingine unaweza tu kumwangalia mwanamume kama hivi ukajua pale, nikikupatia taswira, mtazamaji, ni kama vile lile tairi ambalo lipo barabarani. Likiwa jipya unajua kabisa hili liko jipya. Lakini ikiwa limetumika sana, lile tairi linageuka kuwa kipara. Sasa ndio sawia na pale kwa mpalange. Mahali ambapo hapajatumika, yale marinda utaona yamekusanyana. Sawa? Yamekusanyana, marinda yapo. Iwapo mwanamume wako itakuwa yale marinda hayapo, jua kuna mchezo. Yaani pale mahali hapana marinda mpaka pamegeuka kuwa kipara, ujue mwanamume wako anajihusisha na masala mazima ya uhanisi ama ushoga. Hilo la kwanza. Vipi utatambua yale marinda yamepungua? Unaweza kuyahesabu kwa kupitia njia ya ulimi, ndiyo naweza kuhesabu hivi ukajua kabisa yako kamili. Likipungua moja ama yakipungua mawili, muulize mume wangu, rinda lako liko wapi? Lazima ushtuke, usije ukawa unakaa na mke mwenzio. Yakiwa kamili unajua mume wangu yuko shababu, ni rijali. Sawa? Njia ni nyingi, unaweza kutumia kichome, kile kijiti cha kuchokorea meno. Ala kuli hali, vile ambavyo wewe utatumia hiyo njia ndio lazima ujue kama marinda yamepungua, yako sawa, ama pale mahali ni kipara. Kwa sababu kama ni kipara, ndio wale ambao wanataka wapigwe jeki uume usimame ndio waweze kuvumbula. Lakini kama marinda yako ya mumeo yako salama, basi ndo tunavyoomba salama. Katika somo lijalo itakuwa nazungumza hayo marinda ni mangapi ambayo yanahitajika yawe kwa mpalange.